Matukio ambayo yananiumiza sana mimi ni matukio ya ukatili dhidi ya watoto.
Ndio.
Ndio huwa yananiumiza sana kwa sababu mtoto hawezi kujitetea. Mtoto anabakwa, mtoto analawitiwa, na ripoti zetu za haki za binadamu zinaonyesha ukatili dhidi ya watoto umeongezeka hasa wa kingono. Kwa hiyo haya matukio ndio huwaga yananiumiza sana, ya watoto kufanyiwa ukatili wa kingono hasa hasa. Japo na matukio mengine ya watoto pia ni mabaya, kuchoma moto na nini na nini, lakini ile ya kingono ni mabaya zaidi kwa sababu mtoto hana sauti, hawezi kujitetea, na mara nyingi anafanywa na watu wa karibu, watu wa nyumbani ambao wanawatrust watoto. Hao ni matendo ambayo huwaga yananikosesha usingizi. Kuna siku sikulala kabisa kwa sababu nimeona watoto watatu wamelawitiwa na mtu na mfanyakazi wa ndani wa nyumbani kwao. Na of course alikamatwa akapelekwa polisi sijui wapi, lakini bado iliniumiza sana kwa sababu wale watoto hawana ni malaika, hawana msemaji. Unajua akibakwa mama mtu mzima, anasema alikuwa na uwezo wa kukimbia, aliweza kuanza kupiga kelele. Lakini yule mtoto amemtrust yule mtu, amemwamini, labda ni mtu wa kwao, ni mfanyakazi wao au ni kaka yake, lakini anafanya kitu ambacho sio sahihi. Sasa siku nini kifanyike? Kuna kuzuia na kuna proactive na reactive. Proactive au kuzuia ni tunaendelea kutoa elimu ya haki za binadamu. Kuna mtu hajui kabisa kama yule mtoto aliyemzaa sio wake, ni mtoto wa serikali. Kwa hiyo ukimwambia bwana huyu mtoto hutaki kumpiga, hutaki kumchuna, hata kama amekuibia mboga, unatakiwa umrekebishe kiustaarabu, usimpige ukamchoma mikono. Kwa hiyo yule mtu si mwanangu mwenyewe, naweza kumfanya chochote ninachotaka, sio mwanao. Ukishamweka tu mtoto duniani, ndio maana anaandikishwa serikalini, ndio maana anapewa cheti cha kuzaliwa, ni raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hauwezi kumfanya chochote kinyume na sheria za nchi. Kwa hiyo elimu kama hiyo inahitajika sana bado. Au mwingine atasema nampiga si mke wangu bwana. Si yule, kumbe yule sio yule ni mwananchi wa Tanzania, hutaki kumpiga. Na sio property yako, yani sio kitu unachokimiliki. Kwa sababu ni mwananchi wa Tanzania. Kwa hiyo hizo elimu bado inahitajika. Hiyo ni kwenye kuzuia. Lakini kwenye sasa kitendo kimeshafanyika, inachotakiwa ni wale watu kuchukuliwa hatua. Kuchukuliwa hatua ikiwemo kupelekwa polisi, kuingizwa mahakamani, ushahidi utolewe, achukuliwe hatua. Kama yuko hana hatia basi anaachiwa. Kama ana hatia basi atumikie kifungo chake vizuri. Sasa changamoto ni kwamba kwenye kufanya hiyo, changamoto ni kubwa ni watu kutotoa ushirikiano. Kwanza polisi. Mtu kabaka mtoto au anatuhumiwa kubaka mtoto. Watu wameshadadia kweli kweli, yeye apelekwe polisi, anapelekwa kweli polisi. Akienda kule polisi, hawaendi kule polisi kutoa maelezo wala nini. Kwa hiyo anatoa maelezo yeye mwenyewe, anapelekwa mahakamani, akipelekwa mahakamani hawaendi kutoa ushahidi. Sasa hakimu hawezi kumhukumu mtu bila ushahidi. Hawezi kumhukumu mtu kusema kwamba walikuleta watu hapa, haiwezekani. Kwa hiyo anamwachia huru. Akimwachia huru anarudi mtaani. Sema unaona? Mahakama imeachia bwana. Yaani kwa kweli wanakula rushwa sana. Mtu kabaka, tumeona wenyewe kabaka kabisa, na mtoto yuko pale kabakwa, lakini kaachiwa. Sawa, kaachiwa kwa sababu hamjatoa ushirikiano. Ndio shida ya criminal justice ni kwamba lazima kuwe na ushahidi. Sasa watu hawatoi ushirikiano. Kwa hiyo kama watatoa ushirikiano, basi mimi naamini vitendo vingi vya uvunjifu wa haki za binadamu vitapungua sana.
Okay, swali lingine ni uzoefu wako ni upi katika kupambania haki za binadamu na wananchi kwa ujumla?
Ya, mimi sijawahi kufanya kazi nyingine zaidi ya hii katika maisha yangu.
Mm.
Sijawahi kufanya kazi popote zaidi ya hapa hapa. Toka nikiwa chuo kikuu nilikuwa member wa Human Rights Club ya University of Dar es Salaam. Nikatoka hapo nikawa jitolea hapa, nikawa mwanasheria, nikitetea watu kwenye Legal Aid Clinic. Baadaye nikawa kwenye programs, nikapanda nikapanda mpaka nimekuwa mkurugenzi wa hii taasisi. Kwa hiyo maisha yangu yote nimekuwa nikitetea haki za watu.
Mm.
Na naipenda, si labda wanifukuze wao. Mimi napenda tu kuendelea kuwepo hapa kutetea haki.
Hapo hapo ushawahi labda kuingizwa ndani, yani huko katika mikono ya sheria kwa sababu ya kutetea haki za binadamu?
Yeah, sana. Nilishawahi kuwekwa ndani. Nakumbuka uchaguzi wa mwaka 2015. Tulikuwa tunaangalia uchaguzi, tukachukuliwa, tukawa arrested, tukapelekwa actually mara mbili, nadhani kitu kama mara mbili.
Mara mbili.
Ya, kwa hiyo tukachukuliwa tukapelekwa ndani, baadaye tukaachiwa kwa dhamana.
Lakini pia nilishachukuliwa wakati wa katiba, pia nilishawekwa ndani kwa chini ya polisi, chini ya uangalizi wa polisi, kuhojiwa kwa nini mnafundisha watu kuhusu katiba huko Ngara huko. Ya kwanza ilikuwa Central Police Dar es Salaam, nyingine ilikuwa Ngara huko.
Mm.
Tulikuwa tunafundisha katiba mpya wakati ule wa katiba ya Warioba. Kwa hiyo ishatokea. Nasema na mwanaharakati bila kutiwa kashikashi hizo hainogi vizuri, lazima utiwe ndani kidogo.
Yeah.
Mimi naona ni mafanikio makubwa sana.